Evans Fundi, kijana wa umri wa miaka 24, akijitayarisha kutengeneza dawa ya kunyunyizia mimea ya muguka nyumbani kwao katika eneo la Kanyariri. Dawa hii alianza kuitengeneza akiwa chuo kikuu cha Karatina, ambapo alikuwa anafanya utafiti wa kutafuta dawa ya kupigana na wadudu na magonjwa katika mimea ya machungwa.
Ile dawa hasa nilianza kutengeneza nikiwa pale shule, ilikuwa fourth year, ilikuwa part of my project. Ndio nitengeneza dawa, ilikuwa sana ya kutreat scales kwa colleges. After kwake hiyo dawa ikafanya kazi, nika present, nikapata B actually, so it was a good chemical. Kufika hapa home 2020 ikafika, kwa kuwa sasa kumegojeka, COVID imekama, hakuna job, ukienda ku apply job unapata wengine wanachujwa job, so unakuwa discouraged.
Ni baada ya kumaliza masomo na kukosa kazi, Fundi aliamua kuendeleza utafiti wake katika mimea ya miraa aina ya muguka. Ikizingatiwa kuwa serikali haijavumbua dawa ya kupigana na magonjwa na wadudu katika kilimo cha muguka, dawa yake imesaidia pakubwa kuimarisha kilimo hiki, haswa kwa kumaliza wadudu waliokuwa wakishambulia na kuacha mimea hii ikiwa imenyauka.
Nikapea farmers kadhaa dawa pige. After one week wakakuja na good result, dawa ina treat, inamalizia scales, alafu iko na benefits mingi sana kwa plants. Benefits kama kutreat hawa wadudu wengine kama mites, thrips, alafu inafanya mimea ikuwe na rangi safi.
Takriban wakulima 700 wamenufaika na dawa hii. Kwa mkulima James Njiru, utumizi wake umemsaidia kuongeza mazao kwa asilimia 70. Kauli hii pia inaungwa mkono na Lawrence Macharia ambaye pia ni mkulima wa muguka.
Nikanunua hiyo dawa ya Dr. Muthumo kunyuishia miraa yangu, hata ukiangalia vile iko hakuna scales, na hata kutoka ina shoot ikiwa mingi, harvest yake production ni mingi.
Dawa nzuri ya yenye inafanya tu mkulima hata anasikia raha kuitumia. Tena dawa yenyewe ni dawa aina si bei kali.
Fundi hutumia mimea asili kama mizizi ya mwarobaini kutengeneza dawa yake. Kwa kuwa imetumika kwa muda wa mwaka mmoja pasipo kuripotiwa athari zozote kwa mimea, analenga kuisalimisha kwa taasisi za serikali za kukagua ubora wa bidhaa ili aweze kutengeneza kwa wingi. Endapo dawa yake itapewa kibali, analenga kujenga kituo cha utafiti ili zaidi na kuvumbua dawa za kuimarisha kilimo, atabuni nafasi za kazi.
5 years itakuwa nimeset up research center yangu hapa inasaidia tu farmers kufanya kazi ya ushamba.
Ujumbe wake kwa vijana wa rika lake ni wawe wabunifu na watavuna matunda ya bidii yao kama yeye.
Hadi napatanga at least 5K hivi. Tuseme per week nauzanga kitu kama lini, average ya kitu kama 40K.
Dennis Fundi, K24.